أيها الناس رعاكم الله، فقد جاءت أيضا النصوص النبوية المتنوعة الكثيرة تحث على طلب العلم وتبين فضله وفضل ذويه. وروى الحافظ الترمذي في الجامع وابن ماجه في سننه من حديث الصحابي الجليل عبد الله بن مسعود رضي الله عنه أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: نظر الله امرأ، أي نور الله امرأ سمع منا شيئا. النكرة هنا تعم الأقوال والأفعال الصادرة من النبي صلى الله عليه وسلم وأصحابه، يدل عليه صيغة الجمع في لفظ منا. عباد الله، katika hadithi hii anasema sahaba mtukufu Abdullah bin Mas'ud akitusimulia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba amesema, nadhara Allahu mraa, Allah amtie nuru mtu ambaye samia minna shay'a, amesikia kutoka kwetu sisi chochote katika akwal, katika kauli au af'al au vitendo. Na hili neno minna lilokuja hapa kwa lafdhi hii ya jamu inakusanya akwali za Mtume sallallahu alayhi wasallam na vitendo vyake na maswahaba wake radhiyallahu anhum ajma'in. Faballaghahu kama sami'a, mtu huyo akafikisha kile alichokisikia kama vile alivyosikia. Farubba muballighin au abin sami', huenda yule ambaye anafikisha ni mwenye kuhifadhi zaidi kuliko yule anesikia. Ikhwan fillah, hal kadhalika nyinyi mwafahamu ama sami'tu hadith as-sahabi al-jalil Muawiya bin Abi Sufyan wa huwa yaqul sami'tu Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam man yuridillahu bihi khaira yufaqihuhu fi ddin. Man yuridillahu bihi khaira, man huna shartiyya, yeyote yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khair, anamkusudia khair, yufaqihuhu fi ddin, jawabu sharti kaja, basi mtu huyu anamfahamisha katika jambo la dini. Man yuridillahu bihi khaira, falafdhu khaira fi hadha alhadithi nakira fi siyaqi ash-shart ta'um, inakusanya lil alqalila walkathir. Nakira hapa inaenea katika khairi zilizokuwa chache na katika khairi zilizokuwa kubwa. Mantuqul hadith hii ambayo tumeita wa mafhumu man lam yuridillahu bihi khaira la yufaqihuhu fi din. Mafhumu alhadith, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala hajamtakia khairi, basi mtu huyo hafikishwi katika kufahamu elimu ya dini yetu hii ya Kiislamu. Haya maneno ukirejea kwenye Fathul Bari ameyataja hivyo al-Imam Ibn Hajar, akimaanisha maneno kama haya niliyoyataja.